Sasa nisipofanya hivyo, wategemea humu ndani tutaishije?
Ndio nishasema siwezi na siwezi kuendelea na upuuzi huu.
Utake usitake, nitafanya na nitaendelea kufanya. Sifanyi kwa ajili yako, nafanya kwa ajili ya binti yangu.
Ukinikuta labda mimi sio Ashura, ni mtu mwingine kabisa huyo.
Vyovyote fanya tu, lakini Dago lazima nitalala.
Shauri yako, Dago Dago.
Marhaba. Ujambo mwanangu?
Aziza mwanangu, una nini lakini eh? Una kitu gani wewe?
Mimi mwenyewe sijui hata amekutwa na nini. Maana alivyoniona alikuwa akitabasamu. Lakini baada ya kufika mimi hapa amenisalimia vizuri na nikampokelea vizuri. Lakini nilipomwambia hujambo mwanangu, nashangaa kabadilika ghafla, hata samaki ameshindwa kunipokea.
Mimi kiukweli labda itakuwa ameamka vibaya tu. Si unamjua Aziza mambo yake. Ah, karibu.
Kwani wewe umemfanya nini mtoto?
Sijamfanya kitu chochote. Si unamjua tena Aziza jinsi alivyo huyo. Asante. Karibu basi.
Asante, nashukuru pia. Kwa hiyo
Kama kawaida.
kama kawaida.
Huyo hapa.
Uache masiara yako, usije ukaniumiza bure, mimi na pressure.
Mimi nilikuwa nakutania tu. Ah bwana, njoo uchukue basi. Aziza mwanangu. Aziza. Aziza mwanangu, unalia nini?
Sipendi mama,
Ni kipi haupendi? Hebu niweke wazi mwanangu, kipi haupendi?
niache. Maana naona kabisa kuna ugumu wa maisha unaweza kutunyimia.
Aziza mwanangu, umejuaje ugumu wa maisha wakati bado wewe ni mtoto mdogo? Hujui hata pesa zenyewe zinatafutwaje? Eh? We kazi yako ni kula tu, hayo mambo mengine hayakuhusu mwanangu.
Ni kweli yeyote yule anayejijua, yani mwanamke, kazi yake ni kula tu na hajui vinatafutwaje. Kwa hiyo mimi na wewe wote ni watoto wadogo. Hata kama ingelikuwa na kazi ya kulipa mshahara wa mamilioni, baba angebakia kuwa king, king, king. Unalia nini mama? Mkubwa akosei, sisi ni watoto tu, tunabidi tusamehewe.
Aziza, inatosha.
Usinifokee! Haitoshi, haitoshi, haitoshi.
Mwanamke wa paka ndo mwanamke wataka, Mungu amnyimi mja wake. Usihangaike kwa utakachokitamana ndo nachokitafuta. Umekuwa gari la taka, hauna tabaka, umepoteza hadhi ya mwanamke. Ache ya kukuta magharibi kutwa kuyafuatafuata.
Aisee, mwanangu mimi nakukubali kinoma. Ila tatizo liko sehemu hii. Unabana pua alafu na wewe jinsi ulivyo sio kubana pua. Yaani hapo wewe sasa unakuwa kama baunsa bwijo. Baunsa mwili mkubwa lakini ana kibamia. Oh.
Ah, sema usiniambie mwanangu, maana katika harakati za kutoka wewe na wewe upo. Maana songo lako linakubalika na linaiti.
Hata toka
We na wewe acha kunsifia huyu, kaimba utumbo, mtu kaimba sauti laini kabisa ka utumbo wa kuku. Haimba alegeza sauti. Haimba nini?
Sawa.
La haula wala quwata illa billah.
Salama
Salama mzima eh?
Salama.
Mtoto kalifalashi le mabusofi watakono le jebale kale hema le manifushi mtoto. Ah!
Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa ummuhu hawiya. Ila sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Sawa, tumeenda vizuri, unaimba vizuri. Umeelewa? Hivi mnataka kuniambia kabisa kwamba madume yote tuliokaa hapa hakuna mtu ambaye anaimba ngumu?
Wewe kwani unijui mwanangu?
Mwenye kazi yake sasa. Mwenye kazi yake kaamka.
Umesikia. Kuna hizi hapa, hizi ngoja nikupe hizi hapa. Sisi wavuvi tunasaka pesa na tunapata kile ambacho tunachokitaka, au vipi wanangu, mnasemaje? Na tukitoka na huku tunafanya mambo yetu, tunakamata totos kama kawa, au sio mwanangu?
Yeah.
Au sio nimekuharibia? Sometimes usisikilizie ukaona noma, ndo kama hivyo naopita tunawaona.
Kipa kategemea beki fwadi katia wavuni, Lesmeni kavuta kati timpinzani wadai huni. Unatamani koleo wakati unavaa kimini, badili vazi labda ungevaa gauni. Wana vigezo ndo maana wameolewa, punguza vikwazo.
Wavuvi hao.
Eti mke wa mtu sumu geto na maziwa, muulize nini kimemkuta stamina.
Ngoja hapo sasa ndio waingizia wampa dongo huyu. Achia ngazi bibi, chuma unaondoka.
Bwana
Vya pwani sasa vya nini hapa? Wewe nao umetuchoka shehe bwana.
Washikaji tuachane na hayo. Kwa ishu ya jana, sawa? Bwana, bahari ilipiga mshindo wa maana. Ilipiga mshindo baharini. Hatari. Yaani mpaka ile boti kutembea ikawa ni ngumu. Samaki kama wote. Kazi yetu kutoa maji. Mpaka boti ile pale kutembea inashindwa.
Tuambie.
Si kupakua maji. Na yani pakupaku zilikuwa ni nyingi hatari.
Hatari.
Umeelewa? Baba. Ndio maana mimi naangania pwani, kuimba tutaimba tu.
Sema pwani kuna hela bwana.
Sana. Sana.
Pwani hiyo sikupia. Na naweza kusema kitu kimoja. Yaani hakuna siku ambayo ilikuwa neema kama siku ya jana.
Nyinyi mna vizizi.
Kama hatutakaa tujenge safari hii, hatutajenga tena. Mimi naongea wazi. Kweli naongea.
Kujenga tutajenga. Ila hatutajenga endapo kama hatujakubaliana kuachana na swala la ugoni, ama ugoni ukaachana na sisi. Hapo tukiacha tutajenga tena. Mimi nitashusha kimjengo changu pale chini pale. Kisafi tu.
Ushaanza na mada zako za ajabu, si ndio? Usikize nikwambie. Moyo, macho yakiona, basi moyo hupenda kitu si chake.
Kapalale ndugu yangu. Yaani wewe lazima uzungumze ya watu. Hivi kwa nini unakuwa hivi?
Kwani hii mada ndo nimeleta mimi? Mbona mimi nina damu ya kunguni?
Kwani mimi nimekosea? Yaani macho yakiona hupenda. Moyo hupenda kitu si chake. Kwa hiyo mimi sina makosa Au unataka kuniambia kabisa kuna mtu ambaye akiona kitu si chake huwa moyo haupendi?
kabisa.
Dogo ngoma wewe. Sauti usiongee. Maana naona mbele kuna viatu vinakatiza.
Miguu tembea, mikono shika yake. Kiukweli mimi wale wanaojenga na wajenge. Mimi na ugoni siachani nao. Mimi ni mtu wa toto. Kwa hiyo siwezi nikaachana nao hata kidogo. Au sio mwanangu?
Wewe hapo umesema. Umesema kabisa.
Mimi siwezi nikaachana nao kabisa. Yaani.
Utakuwa mwanamke wa starehe mpaka lini? Hukuwahi kutamani hata siku moja kwamba unaweza ukawa mke bora? Hivi ushawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini mwanamke malaya haendelei? Ikiwa wanafanya biashara za kuuza miili yao tena kwa pesa ya thamani, dau lao ni kuanzia shilingi 70,000 mpaka shilingi 50,000. Shotaimu wanafanya kwa shilingi 20,000. Akitembea na wanaume watano anapata shilingi ngapi? Tufanye natoa shilingi 20,000 tu kwa ajili ya chakula, anabakiwa na shilingi 80,000. Hiyo sinakuwa ni hesabu yake ya kosta. Hawaendelee ni kwa sababu hii ni biashara haramu, kwa sababu hailipii serikalini wala haisaidii familia zao. Kwa kifupi ni kwamba hii kazi ina laana ndani yake, na sio kuwa unaimuona kwamba amekuhitaji ukadhani ndo kazi yake. Acha wizi, muombe Mungu akupe mume bora, uachane na hii kazi ya kuuza mwili. Hata kama sijafanya chochote mimi na wewe, haimaanishi kwamba siwezi kukupatia hiyo pesa. Nitakupatia ni kwa sababu nimeweza kukukuta katika mazingira ya kazi yako.